Kweli kweli nchini Tanzania.
Wapi?
Yusufu. Mambo vipi Yusufu?
Mambo yanaenda vizuri nashukuru.
Uko fresh?
Niko vizuri kabisa.
Eh.
Nimeandaa funguo zangu hapa, nasubiria muda niingie Chamazi.
Eh. Unaenda Chamazi?
Sijajua unaendaje, unaenda na muonekano gani wa kupandisha bukta ama na utaenda na funguo?
Mimi bwana ninakusubiri wewe nikuone ukiwa ndani ya bukta.
Mimi nitaenda na funguo.
Bukta vipi?
Bukta, bukta bwana, bukta.
Kwa nini? Ngumu kwako.
Bukta ngumu sana.
Ila fungua fresh.
Funguo sawa, nitaenda nayo.
Bwana, Young Africans siku ya leo wanashuka dimbani dhidi ya El Merreikh.
Ngwale pandisha mic.
Young Africans mchezo wa kwanza walishinda goli 2-0, wanamtaji wa goli 2. Mpaka sasa Young Africans ni kama asilimia 80 wako ndani kuingia hatua ya makundi. Unauzungumziaje mchezo huu wa leo kiufundi zaidi?
Ya kwanza ni mchezo ambao utakuwa wa kuvutia kwa maana ya kuutazama kutokana na aina ya timu zote mbili, namna ambavyo zitakuwa zimefanya maandalizi kuelekea mechi husika, kwa sababu ukumbuke El Merreikh hawana cha kupoteza, sidhani kama watakuja kwa kukaa nyuma. So kitu ambacho kitawafanya Young Africans na wenyewe kujipambanua kwa maana ya kufanya mchezo uwe mgumu zaidi, kwa maana ya kunyima nafasi El Merreikh. Na ukumbuke El Merreikh si mara ya kwanza wao kuvuka hii hatua, kwa maana ya hatua ya makundi. Kwa hiyo imekuwa ni mara kwa mara, tofauti na Yanga ambao wanaitafuta hatua ya makundi kwa mara ya pili sasa. Kwa hiyo ni nafasi ambayo Yanga wameipata na sidhani kama watakuwa tayari kuipoteza, kwa maana ya ushindi mzuri ugenini. Leo wataingia zaidi, wataenda kuzuia kwa maana kuzuia idadi yao ya magoli ambayo waliyafunga kule. Ikitokea nafasi nadhani watafunga pia, kwa sababu inao wao wachezaji ambao wanaweza kuamua kitu chochote kwa wakati wote. Binafsi kwa mchezo wa leo nitahitaji viungo wengi sana eneo la kati ili kuwafanya El Merreikh kutouona mpira, kwa maana ya nitakuwa na viungo ambao wanaweza kuficha mpira kwa muda mrefu na wanaweza kupiga pasi kwa umakini. Mtu kama Shwaboi ni wachezaji ambao wana hiyo kaliba, lakini kwa leo nitamhitaji Pacome Zouzoua akicheza namba 8 pale, mbele yake kukicheza Mudathir Yahya, kwa maana atakuwa anapishana wakati ambapo Mudathir Yahya anapanda juu, yeye atakuwa anashuka chini kumsaidia Khalid Aucho. Muda huo ukumbuke, muda wote Mudathir Yahya anaweza akakupigia simu, kwa maana unaona staili yake ya ushangiliaji hivi sasa. Kennedy Musonda kwenye mechi ya leo nitahitaji atokee benchi kutokana kwenye mechi zote ambazo amezicheza, mchango wake nauona kwa leo, kwa falsafa yangu mimi kwa leo sitouhitaji, kwa maana ya nitahitaji viungo wengi katikati, pembeni Max Nzengeli pia Stephane Aziz Ki akicheza pia pembeni, jambo ambalo litawafanya El Merreikh kuona uwanja ni mdogo kwa kutokana na ubunifu hao viungo ambao wataanza kwenye huu mchezo, kwa maana ya kwenda kufinya uwanja mbele yako kusimama na Clement Mzize. Ni aina ya wachezaji ambao naamini wanakwenda kuimaliza mechi mapema.
Kwa kama mchambuzi, Young Africans unawapa asilimia ngapi kutinga hatua ya makundi mpaka sasa?
Ya binafsi kwa upande wangu asilimia 55 zitakuwa zinatosha kutokana idadi ya magoli mawili si mengi kwa hizi mechi zetu za Afrika, kwa sababu tumeona mara hivyo mara kadhaa Simba wamefunga magoli mawili ugenini wakaja hapo wakatolewa, lakini si Simba tu. Kwa hiyo kwa upande wangu Young Africans ni moja kati ya timu nzuri na moja kati ya timu ambayo inaaminika kwa kuchana mikeka ya wanaobeti ni Young Africans, kwa sababu ndio timu ambayo bado haijafungwa goli lolote, kwa maana haijapoteza mechi. Kwa hiyo kwa asilimia 55 zitanifanya niwape Yanga, lakini 40 za El Merreikh, 5 na ziache za mpira.
5 za mpira. Bwana, tumemshuhudia semaji la CAF Ahmed Ally siku ya jana akiwa anazungumza na waandishi wa habari, alisema kwamba kuingia hatua ya makundi Simba Sports Club ni kawaida sana na wao hawatafanya sherehe, lakini pia Young Africans tumeona kwamba baada ya kushinda huenda wakafanya sherehe. Kuna tofauti gani kati ya vilabu viwili?
Tofauti ipo, kwa sababu tofauti ipo na ni kubwa kwa maana kiuchezaji pia, lakini kiushindani ipo. Ukizungumzia tabia za Young Africans na Simba hazijapishana kwa hapa ndani, lakini zinapotoka nje tayari kila mmoja anakaa kwenye sehemu yake. Ni kweli Simba si mara ya kwanza kufanya hivyo, kwa maana ya kuingia hatua ya makundi, lakini Young Africans wanaingia hatua ya makundi ya pili.
Na hata Ally Kamwe amesema kama watavuka wanaweza kaeka sherehe.
Naam.
Kwa hiyo kwa Simba ni kawaida kwa sababu amefanya hivyo mara kadhaa na ni moja kati ya timu ambayo imechochea mpira wetu kukua kwa asilimia kubwa, kwa maana zile robo fainali mara tano si kazi ndogo, kwa sababu aina ya timu ambazo zinakutana nazo na kile ambacho kimekuwa kinatokea ni jambo ambalo si la kawaida. Kwa hiyo Simba anatakiwa kujivunia, lakini pia ni nafasi yao kujipongeza, na hata kama watashangilia pia kwangu haitakuwa na introduce yoyote kutokana ni maamuzi tu ya timu kama timu, lakini pia ni namna ambavyo wamejiwekea malengo yao. Kwa hiyo ikiwa Simba atashangilia, watu shangilia, Yanga akashangilia, inabaki kwa uongozi wa timu na taasisi kiujumla.
Vipi Ally Kamwe, tumemwona amekuwa na hamasa nyingi sana kuelekea michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Alianza na Max Day, tukaona mwitikio ni mkubwa kweli kweli. Sasa hivi kaja na Aziz Ki Day, tumeona watu wengi, clip nyingi mbali mbali ya wachezaji, amini wachezaji, lakini pia baadhi ya mashabiki wakivaa kama Aziz Ki. Siku ya leo tutegemee kuona nini pale Chamazi?
Sikukosea kumuita semaji la UEFA. Ni namna tu ambavyo ananyumbulika kuweza kuiletea timu yake manufaa. Unaona kitu ambacho anakifanya ukiangalia unaweza ukachukulia kawaida, lakini kuna kiasi ambapo inakuwa inasaidia timu kwa maana kukuza brand, na hadi miezi mmoja uliopita wametoka kushika nafasi nzuri barani Afrika kwa maana nafasi ya tatu. Kwa hiyo unaona si kawaida, kwa sababu ni namna tu ambavyo wanaikuza taasisi yao, lakini hata ufuatiliaji mtandaoni unakuwa unaongezeka. Kwa hiyo kwa hilo nimpongeza, amefanikiwa kiasi kikubwa, kwa sababu kumfanya mtu aache kazi yake, kama wewe leo unaacha unaenda kukutana na mashabiki wa Young Africans, ni namna tu ambavyo unaichukulia namna ambavyo wameintroduce mechi yao na kwa kiasi wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwa upande huo Ally Kamwe anatakiwa kujipongeza, kwa sababu kumfanya mtu aache kazi zake na kuja kufuatilia si kazi ndogo pia. Kwa hiyo kwa upande huo mimi nampongeza.
Semaji la UEFA ni kama kafanikiwa sana kuwateka baadhi ya mashabiki wa Young Africans na kuweka umoja katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Kwa ufupi zaidi, Ally Kamwe unamzungumziaje?
Ya kwanza anafanikiwa, lakini pia ili afanikiwe lazima timu hiyo inafanya vizuri kwa kiasi hicho, kwa namna hiyo hamna problem kwenye timu, namna ambavyo inacheza mechi zake, namna ambavyo inashinda, namna ambavyo inafanya maandalizi kwenye mechi kuelekea kwenye mechi husika, wanafanikiwa kwenye hiyo engo. Kwa hiyo ili Ally Kamwe aendelee kuvimba, lazima timu hiyo inafanya vizuri, na haijafanya vizuri kama haijashinda. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ndio vitu ambavyo vinachangia Ally Kamwe kuvimba na kuendelea kutamba huko mtandaoni. Kwa hiyo kwanza nipongeze management pia ya timu, lakini pia zaidi nimpongeze Miguel Gamondi kwa namna ambavyo anaiandaa timu kuelekea kwenye mechi husika, na kile ambacho anakipata siku zote kimekuwa na positive. Kwa hiyo kwa upande huo pia wamefanikiwa na si jambo dogo, kwa maana ni uongozi tu wa Yanga, Engineer Said, kazi ambayo anaifanya, unamuona kwenye kila mechi unapotazama utamkuta support ambayo anaipata. Lakini pia Ally Kamwe nishai kukuambia kabla ya mechi huwa anakaa na Miguel Gamondi kwa sababu yule ni mchambuzi, anajua sanaa ya mpira na sayansi namna ambavyo ilivyo. Wanakaa na kushauriana na hizi timu za ndani anazijua vizuri kuliko Miguel Gamondi. Kwa kuna vitu ambavyo anampa na Miguel Gamondi akiongezea na vile kutoka Argentina, basi Argentina wanabaki.
Tutegemee kuona Pira Gamondi siku hii ya leo. Namna Young Africans wanavyocheza katika michuano hii, lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara, kuna tofauti yote ya Yanga ya msimu huu na ile iliyopita?
Ya tofauti ni kubwa, tofauti ni kubwa sana tena. Kwa msimu huu unaweza ukawa negative, yani negative ni ndogo kuliko positive, kwa maana wamefanikiwa kwenye kila engo. Walianza kwenye usajili wao, unaona namna gani ambavyo wamefanikiwa, ukiacha tu na Gift Fred, lakini ni mchezaji gani ambaye amekuwa hapati nafasi na ameingia dirisha hili kubwa. Unaona kwenye hiyo engo amefanikiwa, na kufanikiwa kwa bahati mbaya ni kutokana na malengo ambayo unajiwekea, lakini na mahitaji ya timu yanataka nini na unaweza kuyatimiza kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo kwa upande huo wanafanikiwa, lakini mimi la yangu ni kwenye mechi ya leo.
Naam.
Kama watafungwa tayari watatoka na watarudi nyumbani. So waingie kwa tahadhari kubwa, kwa sababu El Merreikh hawatokuja kwa Watahitaji kushinda kama Young Africans walishinda kule, na wao wanaweza kushinda hapa. Naamini hilo linawezekana. Kwa hiyo waichukulie mechi kwa ukubwa ambao wanaweza kuchukua, yani waichukue kwa ukubwa ambao umezoeleka, wasichukulie kama imeisha, haijaisha mpaka isha.
Bwana, nikushukuru kwa time yako.